Ni Jobu yuko quick sana katika nini, katika quick transfer nani transformation, timu inapoanzia nyuma inapoenda nini, inapoenda mbele, tofauti na Bakari Mwamnyeto. Mwamnyeto anakuwa kama ana uzito fulani, lakini Jobu ni mchezaji ambaye ni mwepesi, yani ndio tofauti yao. Lakini katika marking Bakari Mwamnyeto ni bora zaidi kuliko nani, kuliko Jobu.
Pengine GB tuliona kuna shambulizi la mwisho kwa upande wa Young Africans wanalalamika kwamba ilikuwa ni penalty. Kwako wewe comment muonaje kwa utazamaji wako?
Kwa mechi kubwa kama zile huwezi ukalilia penalti nyepesi kama ile. Ile penalti ni nyepesi bado. Hii mechi ni kubwa, mechi ya dabi. Sawa, kwa hiyo penalti zake zinatakiwa ile penalti kabisa ionekane hii ni nini? Hii ni penalti. Huwezi ukapoa penalti nyepesi. Sema kwa sababu dakika zilikuwa zimeisha na watu wanataka matokeo, ndio maana unakuta mashabiki wanapiga nini? Wanapiga kelele. Lakini refa leo amemudu mchezo, amechezesha mchezo vizuri. Umeona bwana, marinesmen wote walikuwa wako makini. Lakini kikubwa tuwape congratulations marefa wetu kama wameanza kubadilika kuelekea kwenye kuiandaa nini? Kuiandaa AFCON, kwa sababu inaweza ikaja kwa aibu. Mnaandaa AFCON afu hamna refa wala hamna nini? Linesman hata mmoja. Kwa hiyo kikubwa marefa wanatakiwa wakaze kamba bwana.
Jibi, hivi sasa hakuna yale maneno kwamba Azam anamkazia Simba kuliko Young Africans. Kila mechi tunaona ushindani.
Kila mtu anahitaji kufanya nini? Anahitaji kupambana sawa katika ligi. Kwa hiyo kikubwa uwezi ukafanya nini? Uwezi ukachukulia kwamba yani kwamba Azam anamwachia Yanga kwa sababu bado ndio kwanza mechi ya kwanza. Hii mara nyingi zinakuwaga zile mechi za mwisho, mechi za maamuzi ndio unakuwaga ujinga ujinga unafanya nini? Unatokea. Lakini sasa hivi kila mtu ameshaonja utamu wa nini wa mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta Azam anakaza, Simba anakaza, Yanga anafanya nini? Anakaza, kwa sababu kikubwa kinachogombaniwa sasa hivi hapa kwanza ni nafasi mbili, ubingwa baadaye, timu 16, bingwa anahitajika ni mmoja, lakini kikubwa upate zile nafasi mbili, nafasi ya kwanza na ya pili, ili uweze kwenda kushiriki mashindano ya nini, klabu bingwa. Ukikosa basi udondokee shirikisho. Kwa hiyo ndio maana umeona kuna timu zimekaza. JKT leo mpaka leo bado amekaza, yuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Lakini kikubwa naye vile vile anahitaji kufanya nini? Anahitaji kupambana ili aweze kupata kucheza katika mashindano ya nini ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ukasema ni timu bora, lakini nyinyi wenyewe mnasema leo hii bila uwepo, without Pacome in, Yanga Afrika ipate ushindi. Leo ni mechi ngapi? Tumeenda dabi ya Kariakoo Zanzibar. Pacome hakuwepo, Yanga hakupata ushindi. Maana yake Yanga ina kikosi chembamba, sio kipana. Na kama ni kipana wamepanuka wapi? Kwa sababu Pacome akiwa hayupo hachezi vizuri. Akiwepo na kidogo unaona, ndio maana Pedro Conceição akaamua kufanya ile tactical substitution, akamuingiza Pacome Zouzoua. Kwa nini? Kwa sababu Max Nzengeli pia alikuwa hatoshi kuifungua defense ya Azam ambayo ilionekana it is very intact defensive kwenye eneo la nyuma, na it was very difficult kuiunlock defense ya Azam ili waweze kutengeneza nafasi nzuri kuingia kwenye box la Azam watengeneze nafasi za kufunga. Mwalimu akaona na Max Nzengeli pia hana ile positive impact ya moja kwa moja kwenye eneo la juu la ushambuliaji, one third ya uwanja, na most of time anacheza kwa deep line, deep, akishika mpira anarudi chini, haendi juu, kwa hana madhara kwa Azam. At the same times ana mchezaji wa aina hiyo hiyo ambaye ni Okello, Allan Okello ambaye ana anticipate, lakini aki anticipate, aki overlap kwenye eneo la flanks, akitumia inner half space, haingii kwenye box, anakuwa hana madhara, anaishia kwenye cycle of arc juu. Afanyaje? Ndio maana akamuingiza nani? Pacome Zouzoua, walau amtengeneze kama driver force ili aweze kupush na kujaribu kuforce kwenye eneo la box la juu ili watengeneze makosa walau wapate nafasi ya kufunga. Lakini pamoja na hiyo tactical substitution ya Pacome haikuwork out. Ni mipira mingapi Pacome amegusa kwenye box la Azam? Zero, zero ball, ile touching ball. Umeona nafasi ngapi ametengeneza? Hakuna. Kwa hiyo leo Azam wamekuwa ni total dominance kwenye mechi na they deserve to win, isipokuwa wao wenyewe ndio wameweza kudelay.
Mheshimiwa, mimi nakusalimia. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam. Alaikum salaam.